Habari za sijui bado ni asubuhi au mchana. Habari ya asubuhi. Asante sana. Sasa nina maswali mawili ambayo moja limeulizwa na ndugu Bukuku akitaka tuzungumzie juu ya taarifa au zilizotolewa na viongozi, moja ikizungumza juu ya upatikanaji wa megawati 470 na nyingine ikizungumza kwamba kuna tatizo la miundombinu. Na swali la pili limeulizwa na ndugu Samson Mfalila, na hili linataka nitoe maelezo juu ya nishati jadidifu na jinsi itakavyoweza kutumika kusaidia kuondoa tatizo la umeme. Naomba nianze na swali la kwanza la ndugu Bukuku. Ndugu Bukuku, pasipo kujibia maelezo au kauli zilizotolewa na viongozi, mimi nitatoa ufafanuzi wa jumla ambao utasaidia kuyajibu maswali yote. Mfumo wa umeme umegawanyika katika sehemu tatu kubwa. Mfumo wote wa supply ya umeme. Sehemu ya kwanza ni uzalishaji, generation. Sehemu ya pili ni transmission au usafirishaji mkubwa wa umeme mkubwa, na sehemu ya tatu ni distribution ambayo ndio usambazaji huu. Sasa ile generation inahusika hasa na mitambo inayozalisha umeme. Wenyewe kitaalamu wengine wanasema kufua umeme, wengine kuzalisha umeme. Na mitambo hii kwa hapa kwetu inazalisha kutokana na gesi asilia, inazalisha kutokana na maji, na kwa sasa kwenye gridi ya taifa hatuna mitambo mingi ya mafuta. Tuna mtambo mdogo pale Nyakato wa megawati 30 tu unaotumia mafuta, lakini umeme wetu mwingi ni gesi na maji. Na mitambo hii imeunganishwa yote, ndio maana ya grid, kwa sababu iko interconnected. Halafu kwenye transmission ni kusafirisha umeme mkubwa, na mara nyingi hapa ndio mnaona zile nguzo kubwa za vyuma zinatoka Kidatu kuja Dar es Salaam au Kihansi kuja Dar es Salaam, Iringa kwenda Dodoma, ndio hivyo. Ni umeme ambao wateja wa kawaida hawawezi kupokea supply yake kwa sababu ni mwingi mno. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya usambazaji, ambapo hii inahusisha hizi nguzo za kawaida za mitaani nyingi tunaziona kwenye miji, kwenye vijiji, pamoja na transformers, pamoja na substations za huku mijini. Sasa matatizo makubwa ya umeme wa Tanzania yako hasa kwenye sehemu mbili kati ya hizo tatu nilizotaja. Sehemu ya kwanza ya uzalishaji na sehemu ya usambazaji. Kwenye usafirishaji, pamoja na kwamba ziko changamoto, lakini hazijatuletea matatizo makubwa. Sasa nikianza na eneo la uzalishaji. Uzalishaji usipokidhi mahitaji, ndio tunakuwa na upungufu wa umeme unaopelekea mgao. Kwa nini kunakuwa na mgao? Ni kwa sababu umeme uliopo hautoshi kumiti mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo unalazimika kuwagawia hawa kwa muda huu, hawa kwa muda huu. Hilo ndio tatizo la msingi linalosababisha mgao wa umeme, kwamba supply na demand havimachi. Mahitaji ni makubwa kuliko umeme unaozalishwa. Kwenye usambazaji kule ndio kuna miundombinu. Kwa hiyo kule hata umeme unaozalishwa ukiwa upo wa kutosha, kama miundombinu ile ina changamoto, bado hapa na pale umeme unaweza kuwa unakatika. Sasa huo unakuwa sio mgao wa umeme, lakini ni umeme unaokatika kwa sababu kuna nguzo imedondoka, kuna waya umekatika, kuna transformer imepata hitilafu, Na matatizo ya hivyo yataendelea kuwepo hata kama mgao hautakuwepo, na yataendelea kufanyiwa kazi kila siku. Sasa nikianza na jambo la mwanzo sasa, ni kweli kwamba kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere tunatarajia kuaddress tatizo la mwanzo la uhaba wa umeme, na tuko katika hatua za mwisho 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 kabisa, kwa sababu tuna mitambo miwili ambayo inatarajiwa kukamilika katika muda mfupi sana ujao. Mtambo wa mwanzo umeshafanyiwa majaribio yote kabisa, na majaribio yote yamepass vizuri sana. Kilichobaki ni taratibu za kuweza kuingiza umeme wake kwenye gridi ya taifa na wananchi kuanza kuupata. Sasa kwa huu anytime utaingia kwenye grid. Na ninaposema anytime ninamaanisha anytime, kwa sababu wataalam na wahusika wengine wako kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba unaingia, na unapoingia immediately utaweza kuingiza megawatt 235. Na mahitaji ya umeme tulionayo nchini ni kati ya megawatt 300 mpaka 400. Kwa mfano leo asubuhi tulikuwa na mahitaji ya megawatt 304. Kwa hiyo ukiingiza megawatt 235 utaona ni kwa kiasi gani unapunguza ile shortage iliyokuwepo. Zaidi ya 80% ya tatizo litakuwa limekuwa addressed kwa kuwasha tu ule mtambo ambao kama nilivyosema taratibu zake ziko mwishoni mwishoni kabisa. Unaweza ukajikuta umeamka asubuhi kesho ukashangaa mgao haupo au kesho kutwa. Lakini niseme tu kwamba tuko kwenye hatua za mwishoni kabisa. Sasa mtambo unaofuata wa pili na wenyewe uko karibu kabisa na huu wa mwanzo. Tayari tumefanya majaribio tunayoita dry tests. Dry tests ni pale ambapo mtambo ule mnaangalia, mnazungusha shaft ile kuona kama iko aligned, mnaangalia kama nini zile bearings ziko sawa na nini. Hizo testi zote hizo zishafanyika kwa mtambo wa pili na zote zimepass. Tunaingia kwenye stage 2 ya majaribio ya mtambo huo ambayo tunaita wet test, na wet test inahusisha kuanza kuruhusu maji ya utembeze huo mtambo, na majaribio ya kutumia maji yanaanza wiki hii. Kwa hiyo utaanza kuzungushwa na maji. Kwa utakapoanza kuzungushwa na maji sasa watatest kuona zile revolutions per minute kama zinafikia zile ambazo ziko designated na manufacturer. Wataangalia jinsi lube oils zinavyoweza kuzunguka kwa ajili ya cooling ya mtambo. Wataangalia temperature mtambo unapozunguka revolutions 150 kwa dakika, temperature inakuwaje. Kwa hiyo wataangalia vitu vyote hivyo. Baadaye wataenda kwenye test inayoitwa electrical tests. Kwenye electrical test wataanza sasa kuruhusu generator ifue umeme. Baadaye wataanza kuunganisha umeme unaotoka kwenye generator na grid ya taifa kuona kwamba grid ina behave vipi unapoingiza ule umeme. Halafu watafanya test inayoitwa load rejection test, ambapo ule mtambo ukiwa unazalisha umeme kwa asilimia 25, 50, 75 na 100 unaruhusiwa kuzimwa ghafla, ili unapozimwa ghafla kuangalia behavior ya systems nyingine zinazo support kama governors zinazoruhusu maji yaingie kwenye mitambo, hata kuangalia circuit breakers zina behave vipi na grid ina behave vipi umeme huo mtambo unapotoka ghafla. Sasa hizo ndio test ambazo zinafanyika. Normally test za hivi zinachukua kama wiki 2. So tumekadiria mpaka kufika katikati ya mwezi wa 3 huo mtambo wa pili na wenyewe utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba alichokizungumza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ni sahihi kwamba hiyo mitambo miwili itakayoingiza jumla ya megawati 470 iko kwenye hatua za mwisho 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 kabisa za kukamilika. Na labda niongezee kwa ajili ya kuwaondoa hofu wa Tanzania na ambao nimeona pia ukiangalia kwenye mitandao ya jamii utaona kabisa watu wana hofu na hawaamini, lakini niwaondolee hofu na kusema hivi, bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi lina maji mengi, na labda kwa taarifa yenu tu, mwaka huu umekuwa mwaka wa maajabu kwa sababu katika wiki tatu zilizopita kiasi cha maji yanayoingia kwenye mabwawa kimevunja rekodi. Kwa mfano, katika wiki tatu hizi kiasi cha maji kinachoingia Mtera ni zaidi ya cubic mita 1300 kwa sekunde, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ni kweli maji yalichelewa sana kuanza kuingia Mtera, lakini ndani ya wiki tatu yameingia maji ambayo yamemshangaza kila mtu. Na ajabu kubwa zaidi, maji mengi yaliyoingia Mtera this time yametokea Dodoma na Singida. Hayajaingia kwa mto Great Ruaha ambao ndio mto wa kawaida unaoingiza maji kwenye bwawa. Sasa kwa kuwa system zile zinategemeana, vivyo hivyo maji yanayoingia kwenye bwawa la Nyerere kipindi hiki ni maji mengi kuliko matarajio ya kila mtu. Yanaingia zaidi ya cubic mita 3000 kwa sekunde. Kwa sababu huyo, lile bwawa la Julius Nyerere ambalo liko designed kujaa likifika mita 184 juu ya usawa wa bahari, tayari liko mita 179 juu ya usawa wa bahari. Kwa hiyo tumebakiza mita ngapi? Mita 5. Ile bwawa kujaa kabisa kufika kwenye maximum level. Ni ajabu kubwa sana, kwa sababu makadirio yalikuwa yanaonyesha kwamba tungehitaji misimu kati ya miwili mpaka mitatu mpaka kuweza kujaza lile bwawa. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, maji yameingia mengi ya kutosha, mitambo inakamilika. Kwa hiyo tatizo hili tulilonalo ni tatizo ambalo linakwenda kuisha ndani ya muda mfupi sana ujao. Sasa hii inaelezea maelezo aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu juu ya hizo megawati 470. Sasa nikirudi upande wa pili kuhusu kuendelea kukatika kwa umeme hata pale ambapo mgao utakuwa umeisha. Hayo ni maelezo pia yako sahihi, lakini yako sahihi kwenye eneo moja la distribution, kwenye usambazaji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao utakapokuwa umekwisha, bado kuna mahali nguzo moja itaanguka, mteja atakuwa hana umeme. Bado kuna mahali transformer itapata shida, wateja labda wateja 20, 30 watakuwa wako gizani. Kwa hiyo kwa hali ya mfumo wa usambazaji ilivyo, hatutarajii kwa kweli kwamba changamoto hizo za kukatika umeme hapa na pale zitakuwa zimeisha kabisa. Na nafikiri ndio maelezo ambayo aliyatoa mkuu wa mkoa ya kwamba mifumo yenyewe ya usambazaji ina uchakavu, lakini ukiacha uchakavu kuna matatizo yanaweza yakatokea. Unapozungumza network kubwa ya usambazaji, mambo mengi sana yanatokea. Nitawapa mifano michache kuona kwa nini mfumo wa usambazaji uko vulnerable kuliko sehemu nyingine zote. Sasa hivi tuna tatizo kubwa limejitokeza hasa maeneo ya Temeke, Mbagala na Kigamboni ya uwizi wa mafuta ya transformer. Sasa mafuta ya transformer, mtu anaenda kwenye transformer anafungua ile knob inayozuia mafuta yasitoke, anatoa mafuta, sijui anaenda kuyauza shilingi ngapi, lakini transformer inavyoungua imekuwa connected na wateja 100 kwa mfano. Kwa hiyo wateja wote hawa 100 watakuwa gizani mpaka transformer mpya itakapokwenda kuwekwa. Vyombo vinavyohusika vinashughulika na jambo hilo, lakini limeumiza na kuathiri wateja wengi, hata wakati ambapo mteja hayupo kwenye ratiba ya kukosa umeme siku hiyo, lakini kama transformer imeungua basi atakosa umeme. Huo mfano mmoja. Mfano wa pili, zinaponyesha mvua tunakuaga na changamoto za umeme kwenye distribution zaidi ya wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya maji. Kunakuwa na maji, matawi ya miti yana maji, Nguzo zenyewe zinakuwa zimeloa maji. Kwa hiyo chance ya short kwenye mifumo ya distribution inakuwa kubwa zaidi. Ndio maana hapa kwetu niliona mtu mmoja ameuliza siku moja akasema, hivi umeme wa Tanzania unaogopa mvua? Lakini jibu ni jepesi kwamba wakati wa mvua, kwa sababu ya kuwepo kwa maji mengi, na mnajua maji ni conductor, maji yana uwezo wa kushort, kama kwa mfano tawi lililoloa maji likigusa waya umeme lina uwezo wa kuground na circuit breaker ikaizima hiyo line. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo zitakuwepo, lakini assurance ambayo ninaweza kuwapa ni kwamba tatizo kubwa linalowasumbua Watanzania sio hilo hasa. Huko katika kwa kawaida kila mtu anaweza kuelewa. Kwa hiyo tutakapolisolve hili la mgao wa kukosa umeme kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, likiisha hilo, hayo mengine ni ya kawaida, tutaendelea kuyamanage. Lakini pia niwakumbushe kwamba mwaka jana, mwaka juzi in fact, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliidhinisha matumizi ya shilingi trilioni 1.9 kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa usambazaji nchi nzima kwenye mradi unaojulikana kama Grid Imara. Na fedha hizo Bunge liliidhinisha mwaka 22/23 na pia mwaka 23/24 zimeidhinishwa hela nyingine, na tayari miradi hiyo inaendelea kutekelezwa. Na miradi hiyo kinachofanyika kwanza kubadilisha kondakta ambazo ni ndogo na kuweka kubwa ili kuruhusu umeme uweze kusafiri kwa uhakika zaidi. Pili, kubadilisha transformer ndogo na kuweka kubwa. Tatu, kujenga substations kwenye wilaya. Nne, kupunguza urefu wa conductors mahali ambapo waya umeenda kilomita 100 kwa kutumia bajeti hii iweze kupunguzwa, iwekwe substation mahali katikati ili kupunguza umeme kuwa mdogo kwa wateja. Kwa hiyo hiyo kazi inaendelea, ni mradi mkubwa unaendelea. Kwa hiyo kwa kadri tunavyoendelea kutekeleza, utaendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika zaidi kwenye grid ya taifa na hasa kwenye eneo la usambazaji. Kwa hiyo naomba kwa taarifa hiyo niweze kuwapa assurance ya kwamba jitihada zinazoendelea tunaamini zitatatua matatizo katika pande zote mbili, upande wa uzalishaji na pia kwenye usambazaji. Asanteni sana.
Asante sana Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Injinia Mramba, na nadhani mpaka hapo kwa swala zima la ziara ya Mheshimiwa Rais maswali yametosha.